Hebu tuombe. Baba mwema, saa hii ni ya pekee kwetu kujifunza na kuvutwa karibu na msalaba. Mimi ninayezungumza na wewe na msikilizaji, basi Bwana, katika mwisho wa somo hili tukavutwe kwako na kukujua pekee ulio Mungu wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo linasema kazi ya kushinda dhambi. Kazi ya kushinda dhambi. Ikiwa kuna kazi ambayo mwanadamu amepewa na ni ngumu kwake leo, ni kazi ya kushinda dhambi. Lakini kuna watu wengine kazi hii hawaichukulii maanani na hawakuitilia maanani. Lakini rafiki yangu nikwambie, unayenisikiliza, ikiwa kuna kazi ngumu katika maisha ya mwanadamu ni kazi ya kushinda dhambi. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 29, neno la Bwana linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Kazi ya kushinda dhambi ni fundisho ambalo kila roho leo inabidi kujifunza ikiwa una mpango wa kwenda mbinguni. Yaani ikiwa rafiki yangu unayenisikiliza na mpango wa kwenda mbinguni, unapaswa ujifunze kazi hii ya kushinda dhambi. Lile neno lililo la sitaha lizongalo midomo yako, neno ambalo sio la sitaha linaloweza kuzonga moyo wako, linaloweza kuzonga midomo yako, libakize, usilitamke kamwe. Kuna watu midomo yetu, mioyo yetu imejaa matusi, imejaa matukano, imejaa mambo, nyimbo mbaya zisizomsifu Mungu. Nataka nikwambie neno hilo linapotaka kutoka, libakize, usilitamke. Wazo ambalo tabia yako haijalipima vizuri, lazima ujitenge nalo. Kuna mawazo mengine yanakuja tu ambayo haujayapima vizuri, na kiukweli ukilitamka likitoka nje litaweza kuumiza watu. Tafadhali, ni heri ukalibakiza na ukajitenga nalo, kwani hili huzoofisha mvuto wako. Unapotamka maovu, unapotoa mambo mabaya, unazofisha mvuto wako. Usizofishe mvuto wako, usizofishe mvuto wako. Nalo hakika lina matokeo yake, hukufanya uwe mtu mwenye maamuzi yasiyofaa machoni pa watu wengine. Shinda wazo lisemalo kwamba wewe ni mdhaifu. Usikili udhaifu katika maisha yako, bali ifanye kazi ya kushinda dhambi iwe ni kazi nyeti katika maisha yako. Bwana yuko tayari kutushindia. Alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yetu, na anasema tumtwike fedheha zetu, tumtegemee yeye, yuko tayari kutushindia. Rafiki yangu, msaada wetu pekee katika kushinda dhambi, tumkabidhi Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wetu. Bwana atubariki. Fanya maamuzi leo kumchagua Yesu. Hebu tuombe. Baba mwema, tusaidie kufanya kazi hii ya kushinda dhambi, na wewe ndiye mshindi wetu, katushindie kwa jina la Yesu, amina.